Mume wangu, mbona umetuita hapa muda wote uongee kitu?
Wife, naomba unisikilize kwa makini tena unisikilize vizuri sana. Nadhani tumehamia hapa. Sasa kuwa makini na vitu vya watu. Kumbuka kabisa hii nyumba sio ya kwetu. Hii nyumba ni ya serikali. Ukifanya utani mama utayaozea dira. Muona friji hiyo tumekuta inawaka nzima kabisa haina shida. Muona makocha unajimwaga mwaga tu. Sasa kuwa makini. Sitataka kuja kulipia kitu chochote. Nadhani tumeelewana.
Sawa mume wangu.
Ongea na huyu. Ongea na huyu kiswaswadu huyu. Ongea naye vizuri tu. Msije mkategemea eti kwa sababu mimi nalipwa hela serikalini ni mwalimu mkahisi hela zangu ni za kuchezea tu. Nadhani tumeelewana. Wewe umeelewa vizuri sijui? Hiki sio kitanda. Hii ni meza ya kulia chakula. Sasa ole wako wewe umepanda juu hapa, unapiga masebene huko kwenu. Mje umvunje meza, mtalipa wenyewe.
Chwe kiuteta. Ukabia kabia makelele hadi tiki. Homa ilia na ilia tiki hadi. Dada, ete takiwe kishwashu.
Ateta mwenyewe.
Chelisa kule.
Ha, mimi ni nguruwe. Umemwona? Si ndio kwambia kila siku? Wewe nitakulamba makofi. Mimi si ndio kwambia huyu umemtolea wapi huyu?
Nyani ukabe. Dada, shwashwa mfunare ku.
Mimi ni nyani? Yaani unaniita mimi nyani? Wewe unaniita mimi nyani wewe? Nitakunyoa hizo nywele wewe. Wewe mshenzi nini wewe? Sasa nachokwambia ni kitu kimoja. Siwezi kuishi na hili dumu hili, dumu la petroli hili. Nitakuja kumtia vichwa huyu wewe. Wewe umemtolea wapi huyu? Yaani mbona umekosa wafanyakazi wote jamani unaweza kuletea huyu? Kimfuniko cha peni huyu. Tukulamba mitano wewe. Wewe ni heshima pale nyumbani kwangu. Yaani kama utashindwa kufuatisha ratiba za hapa nyumbani, wewe nitakuondoa mapema hapa. Alafu unaongea mimi unanitolea macho. Nitakuja kumtia vichwa huyu wewe. Wewe unijui vizuri mimi, alafu si
Ankabe kabe nyani bana.
Ha, nikabe kama unaweza. Nikabe. Nikabe kama unaweza.
Mume wangu.
Kila mfiru uongwa tiki. Kila mfiru. Kabia kabia makelele tiki.
Ha! Hapo nitakuja
Nyani ntishwe shaba. Kabe kabe.
Nyani mwenyewe mpumbavu nini wewe?
Dada twende.
Shenzi nini wewe? Tu gani unaweza kuniletea wafanyakazi wa kijinga jinga huko mtuka? Yaani jamaa ina maana wafanyakazi wameisha. Sasa shida gani huyu? Huyu atanitoa mshipa huyu mtoto.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Mbona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Mama, chakula ambacho umetupa ni kitamu sana, hakifanani na kile ambacho cha kule.
Binadamu hawana jema, ila
Yaani mama, tumekumisi sana. Maana mama, tulikuwa tunateswa sana na mama mdogo. Hadi kila siku usiku mdogo wetu alikuwa anasema nataka kwenda kwa mama. Mama, unaonaje tukabaki na wewe huku tusirudi kule mama mdogo?
Usijali mwanangu, tutabaki pamoja.
ambona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia hitilafu, yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu, kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu.
Ah. Mara tu tiki tiki, tikiti maji. Mara sio aniite sijui nini bomale, sijui shenzi. Wewe nadhani umenielewa. Huyu mdada tukiendelea naye hivi, hapa patakuwa ni moto. Yaani mtaona mimi kama nyuki, nitawang'ata ng'ata wote ni nyie.
Nikwambie kitu mume wangu. Sasa huyu msichana mimi ndo nimempenda. Umesikia? Kwa sababu wewe tabia yako unavyoijua.
Alikuja yule mdada wa kwanza, ukapita naye, wa pili ukapita naye, wa tatu. Unadhani mimi si umiro? Unaona mimi sio binadamu eh? Ulikuwa unanichukulia poa. Sasa kwa huyu nimekukomesha. Kama wewe ni jembe, weza sasa kumuongelesha na huyo.
Huyu mtu amuongeleshaje mtu ajue hata Kiswahili? Na muongelesha nini sasa? Hata kumwambia mtu mambo anakutoa sema ati poa, hata kusema tu poa hajui. Sasa kitu gani? Wewe kuletea watu gani? Letea watu warembo, watu wanajua Kiswahili. Bora hata angekuwa anajua Kiingereza, huyu ndio hamna kitu kabisa, ni hewa. Nibadilisheni huyu mtu bana. Ah, mimi sitaki huyu mtu.
Sasa Mungu huyu ndio mzuri. Si anakupikia unakula. Anafua, anafanya usafi, anafanya kila kitu. Hiyo sijui kabila yake sijui nini kwangu hainitishi. Mimi kwanza ndo nafurahi kwa sababu hutaweza tena.
Ah, kwa kumbe ulikuwa umepanga, si ndio eh? Ulikuwa umepanga kuja kuniletea hiki chuma cha reli.
Ndio sijapanga, mimi ndo nimefurahi kumleta huyu sasa. Kama unawe ni jembe, ongea naye tena kama wale, kama una uwezo huo.
Mmeenjoy chakula wanangu eh? Kitamu sana. Karibu mme wangu. Karibu. Mmewahi. Karibu sana. Kwema huko utokapo.
Kwema.
Karibu, si tulikuwa tunakula hapa.
Shikamoo baba.
Marahaba, mjambo.
Jambo.
Chris, nemsho. Chukua hii hela. Nendeni dukani na wadogo zako mkanunue pipi, sawa? Haya basi. Ila mme wangu, kuna tabia yako moja umeifanya sijaipenda kabisa. Umeniumiza moyo wangu. Watoto, yani umeingia na kusemesha, hujibu, najiongelesha uongei. Watoto wanakusalimia, yani unaitikia kama utaki. Kweli
Ulitaka mimi nikupendeze kwa kipi? Au ulikuwa unataka mimi niitikie vipi salamu yao?
mi naona hujafanya sawa, yani ni tabia ambayo umeonyesha ni mbovu mbele ya watoto.
Hivi Naila, wewe unatumia akili timamu au unatumia akili ambazo hazijatimia? Unatoka huko ulikotoka na akili zako nusu, Alafu unafikiria kwamba utakachoweza kukifanya ili mimi niweze kuumia zaidi ni kuchukua watoto wako na kuwaleta hapa ndani, si ndio? Unanidharau. Sipendi dharau zako. Sipendi unidhalilishe mimi. Hivi kwa mfano, hebu angalia majirani wote huko. Watanifikiriaje mimi nikitoka hapa sasa hivi? Sina mtoto, alafu umeita watoto wako uliozaa na baba yao huko. Wananichukuliaje mimi? Kingine, bila taarifa kwamba mume wangu leo nawaleta watoto. Nakuja tu naingia ndani nakuta watoto wamejaa hapa ndani. Inaingia akilini? Inaingia akilini? Alafu unaendelea kutoa machozi, unamlilia nani? Alafu isitoshe tena kana kabonge bonge kamekula wali, kamejaza hadi huko kwenye uso.
Kanapiga wali hapa eh? Mimi sasa hivi nimeachishwa kazi. Unajua wapi napata pesa? Kuna hata senti unaitoa kwa ajili ya chakula hapa ndani? Huna kazi. Mimi ndo nakupambania. Na mimi mwenyewe sina kazi. Na bangaiza bangaiza tuko mtaani ndo napata tunachokipata tunakula. Haya, unakuja na familia unaileta hapa huru. Hii familia yote nani anailisha? Huyu baba wao amekufa. Si yupo? Sasa unamletea nani ya hii vitoto hapa alishe? Ni mimi. Mimi ndo nalisha watoto. Kuna wakati mwingine naona kabisa ni kama vile unataka kuniua kabisa. Yaani nimekufa kwenye uchumi, sina pesa, alafu unataka uniue hadi kimwili kabisa. Eh? Watoto mimi sijazaa mimi, sio damu yangu. Alafu unaniletea watoto hapa, mimi nianze kufikiria kwenye kichwa changu kwamba watakula nini, si ndio? Mimi mwenyewe sina mtoto hata mmoja. Na wewe ndio unayesababisha mimi nisipate mtoto. Na wewe unalijua hilo. Na wewe kwa sababu unipendi mimi, unawapenda wanaume wako ndio umewapatia mtoto. Mimi kwa sababu unipendi, hutaki kunipatia mtoto. Alafu unakaa hapa ndani nateseka, eti natesekea watoto ambao wewe umezaa na wanaume wengine huko. Ina make sense? Unanichukuliaje wewe? Au wewe ndo sababu ya mimi kupata matatizo yote yanayonitokea hapa sasa hivi, si ndio? Wewe ndo sababu. Alafu unakaa tu unalialia, unamlilia nani? Nani unamlilia hapa? Unataka kuifanya sasa hii nyumba nione kama kituo cha polisi kwamba nisiwe nakaa kabisa hapa, si ndio? Ndio lengo lako, si ndio? Eh? Nimekuja na amani zangu hapa, nakuja unanitibua. Ni nini sasa hiki? Kuna vitu ambavyo mimi sivihitaji kabisa na sitaki kuvi-entertain kabisa kwenye maisha yangu, nielewe Neila. Mambo yanaenda hata siyaelewi yamekaje kaje.
HITILAFU. Ugumu wa maisha umefanya umeachana.
Lakini unapata wapi viburi? Yaani mimi kukuruhusu uende ukatafute mfanyakazi na uniletee huyu nanili. Huyu bado ni zaidi ya kichaa huyu. Bwana hata kichaa anaeleweka. Anaomba mkate, anaomba soda. Huyu haelewi chochote. Halo.
Sasa nisikilize kwa sababu umeshaingia huko mjini hapa, hem tuonane ya hapo mjini kati kuna ka grocery kamoja hapo, nitakuelekeza tuonane hapo.
Nakuja hapo.
Okay, sawa, hamna shida. Tukutane hapo sasa hivi. Yeah, muda huu hapa.
Ah, poa poa poa. Wewe. Nisiongee hata sana. Nitakuja kukufumua hizo nywele wewe. Mwambie huyu takataka wako. Mimi ndio baba mwenye nyumba, atakuwa niheshimu. Sio, unanielewa? Usinitumbulie macho, nitakuja kutoboa macho haya. Kwa sura hii.
Nimemkomesha na huo malaya malaya yake. Kama anaweza kuongea ongee. Andekla siwe mjanja, kidume. Aongee na huyu sasa. Kajiandae zangu nende zangu Kikoba.
Bibi aliniambia dunia tambala bovu.
Sasa nisikilize. Natoka hapa. Nitakaporudi hapa ndani, sitaki niwaone hawa vinyago wako hapa ndani. Si umenielewa? Pumbavu mmoja.
Oh, ni wangapi wanaokuja kwako?
Nimechoka kila siku maneno. Nakuwa kama sina haki. Watoto wangu kuja hapa, watoto wasifurahi na mama yao, imekuwa ni kero kwa baba yao. Mungu nisaidie. Mbona natamani kuwa na amani, mbona namuonyeshia upendo mume wangu, lakini haoni. Nifanye nini?
GCM Sound.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga. Ambona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia. Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu. Hitilafu. Kama kupendana walipendana wakashibana, hitilafu. Ila ugumu wa maisha umefanya umeachana, hitilafu. Hitilafu. Ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga, hitilafu. Tamani vya watu taikosa amani,